Mimi niseme rais ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini uwalipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukayangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie. I want to tell you. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Finally, mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia.
Wakenya, mimi nataka kutoa mjadala leo. Tuacheni governors. Ndugu yangu, rafiki yangu Kahiga, hii mambo watu wanajifanya ati kila siku. Hata nimeona rafiki yangu Kang'ata ati ameenda kotini ati mpewe pesa ya kupeana basari kwa watoto. Hebu niulize, MCA anasema anapeana basari, MP from the 290 single member constituencies anapeana basari, woman rep anapeana basari, governor anapeana basari, minister anapeana basari, president anapeana basari. Wapi formula ya kupeana hizo basari? Why are we reducing ourselves? Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwa kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati governor mkienda, Tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema mpewe? Rais Kibaki gave us free education. Can we implement free primary, free secondary education? Tuachane na mambo ya bursary. Hiyo pesa ipelekwe kwa mashule. Kwani hiyo haiwezekani? Wakenya, mimi nataka kutoa mjadala leo. Tuacheni governors. Ndugu yangu, rafiki yangu Kahiga, hii mambo watu wanajifanya ati kila siku. Hata nimeona rafiki yangu Kang'ata ati ameenda kotini ati mpewe pesa ya kupeana bursary kwa watoto. Hebu niulize, MCA anasema anapeana bursary, MP from the 290 single member constituencies anapeana bursary, woman rep anapeana bursary, governor anapeana bursary, minister anapeana bursary, president anapeana bursary. Wapi formula ya kupeana hizo bursary? Why are we reducing ourselves? Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwake kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati governor mkienda, tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema mpewe? Rais Kibaki gave us free education. Can we implement free primary, free secondary education? Tuachane na mambo ya bursary. Hiyo pesa ipelekwe kwa mashule. Kwani hiyo haiwezekani?
This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii.
Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima.
Twataka tuseme leo, Ruto, tuko na nia, tuko na uwezo, lakini zaidi tuko na sababu ya kukupeleka nyumbani.
Nchi hii ya Kenya, kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inaenda inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma. Rais wetu ameorodheshwa kuwa the most corrupt president on the African continent. Kama yeye ni number one Afrika, dunia amekuwa recorded kuwa the second most corrupt president after Assad wa Syria. Syria imemtimua their corrupt president Assad. Ameenda wapi? Nyumbani. Meaning rais wenu sasa ndio nambari moja mfisadi rais dunia nzima. So for us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu? Leo tumesikia wale wamekuwa naye Riggy G wakati amekuja Kitale kuzika rafiki yake, alikuwa kwa provincial administration. Nilimuuliza, bwana Riggy G, tumesikia kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sio Kasongo. JKIA ilikuwa inaenda, Ketraco ilikuwa inaenda. Nikauliza deputy president, huyu mtu Adani mmetuletea, alifukuzwa India, akafukuzwa Sri Lanka, akafukuzwa Bangladesh na hata Australia. Riggy G hakunijibu. Baadaye nilipomuuliza akaniambia hiyo kitu ilikuwa ni ya mdosi. Mnajua mdosi yake alikuwa nani? Si ni Kasongo? Leo Linturi, mambo ya impeachment. Sisi wana DAP ndio tulileta na bwana Wamboka ile motion ya impeachment ya bwana Linturi, sababu sisi ni wakulima huko Kitale, hatukutaka fake fertilizer. Leo Linturi amesema tukiwa wa Munyoro hapa, si ametoboa ya kwamba mwenye mbolea ni nani? Mwenye mbolea gushi ni nani? Tuna sababu, hatuna sababu? Vijana wametekwa nyara, Gen Z wamewawa. Leo Attorney General ambaye kijana yake alitekwa nyara akawawa, mumesikia JB Muturi na amesema simu moja kutoka kwa Ruto kijana yake akaokolewa. Vijana wengi wenu hapa Nairobi, kila pahali waliwawa. Mwenye abductions basi ni nani? Tuna sababu ya kumtoa, hatuna sababu? So leo tuwaambia tuna sababu, tuna nia na tuna uwezo. And this is the team that will send him home.
Leo nimeingia hapa Wamunyoro ndivyo tuendelee kujenga umoja wetu, lakini nimefika nikiwa na ndugu zangu kutoka Kenya mzima, na ndivyo hii urafiki tunajenga isiwe ni yetu peke yetu, ni yetu na watu wa Kenya. Wakati tulikuwa kule kwetu, tukasema sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Leo hii ni dalili, hatujamaliza. Mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia mpaka Kenya yote ijae. Ile kazi iko mbele yetu ni ngumu na ni muhimu ya kuondoa shida kwa Wakenya. Kama ni mambo ya elimu, watu wako na tabu Kenya nzima. Kama ni mambo ya matibabu, watu wako na shida Kenya yote. Kama ni shida ya security, mara unasikia watu wameuawa, mifugo ikichukuliwa, inafanyika Meru, inafanyika kule Rift Valley, inafanyika kila mahali. Mambo ya watu kuuawa ovyo, hata mjumbe ameuawa juzi juzi, twawapa pole watu wake. Kila watoto wetu wameuawa na sio mara moja, mara kadhaa. 2023 tukifanya demonstration ya Azimio, watu walifariki zaidi ya 70 na kwenda juu. Mwaka uliopita katika protest za Gen Z, watoto wetu wameuliwa bila sababu, na sasa tumegundua walikuwa wakiuliwa kimakusudi, sio bahati mbaya. Na huyu William Ruto anaenda kushika wale majournalist wamehusika na hiyo sinema, badala ya kushika wale maofisa wameonekana wakiaim na kushoot watu bila sababu yoyote. Tukitaka kuondoa hiyo shida Kenya, Lazima tuungane. We must unite to liberate. We must unite to liberate.
But I want to say I have a moral and a political responsibility. But kama ingekuwa ni sheria, ningesema that matter is res judicata. And because I've been challenged, hii story ya mambo ya fertilizer sio story ya Linturi, ilipitia bungeni tukaifanya, but next week I have sought audience with the major media stations, JK Live, Fixing the Nation ya NTV, and I'm going to give the details of this story because huwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Na niwaambie ile story mnasikia, it's just like fisi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Ananuka kama nini? Kama mbuzi. Kwa hivyo msiharibu utamu wa hii story. Mimi nakuja na mambo yote. Wale waliweza kuniona nikiongea, sababu nimerelease around 10% kwa media station ya Weru TV, nilitoa story kidogo. I am going to give the country the details because we have a responsibility. Tuende kusema bandala watu kufikiria. I don't want to be seen in this team nikae kama mimi ni mkora. Hapana. I have lived a very honest life. My father taught me well and my mother prays for me and is a catechist. So I am going to say as is, regardless of the consequences, because I have a conscience.
Sababu walikuwa natoa mtu wa kusema ukweli. Nataka kukumbusha Wakenya, Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kuambia president awache kuua majenzi. Nataka kuwakumbusha Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kupinga ile finance bill. Mimi leo nataka kubadilisha mitabendi kidogo. Mumesema mambo ya Ruto must go, lakini mpaka tuweke wakora wote pamoja. Tuko na mkora mwingine anaitwa Raila Odinga. We must mention ukora yake leo pia hapa. Niseme nisiseme? Mulikutana KICC, mukasaini mkataba, mukasema kwamba chama cha ODM na chama cha UDA kinaungana pamoja, ati mwende muhakikishe kwamba wale majenzis walikufa na wale walidhulumiwa wakati wa maandamano wanaenda kukompensetiwa. Raila Odinga, mwaka moja ndio inaisha. We want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa? Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Mimi nataka kukuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, we unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament, walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto. Sasa hivi Raila unadanganya Wakenya ati kwamba wewe hauko kwa serikali. The opposition is seated here. These are the leaders of opposition. Where are you, Raila Odinga?
Hawa ndio viongozi wa opposition. So mimi nataka kuomba hawa viongozi ambao wamekuja hapa wakiongozwa na hawa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba muungane. Lakini tena tukiona huyo Raila anakuja hapa kwenyu, tutaacha mambo yenu pia nyinyi. Tutaacha pia nyinyi. Tunataka tukisema Ruto must go, pia Raila pia aende. We must finish hii maneno ya nini? Ya conmanship.
William Ruto, stop thinking that you can lecture us on what we want to do. Wewe fanya maneno yako vile unataka kufanya maneno yako. Wachana na sisi tujipange. Wewe jipange kutoka kwa State House, sisi tunajipanga kuingia State House. Sawa sawa. Usiwaambie ati hawa tukikutana ukabila ukabila. When William Ruto, you used to come to Mount Kenya region before the 2022 elections. Wakati huo ulikuwa unakaa hapa kila siku. Kwanza ulikuwa umeanza kuongea hata Kikuyu. Sasa leo watu wengine wakiungana na Wakikuyu inakuwa ni ukabila. Stop it, my friend. Wewe jipange vile unatoka, si tunajipanga vile tunaingia.